Baada ya majuma kadhaa ya maswali bila majibu kuhusu mauaji ya kinyama yaliyonyima wenyeji wa Mawanga na viungani vyake usingizi, polisi wanadai kuwa wamewatia mbaroni wanaodaiwa kutekeleza unyama huo. Mkuu wa upelelezi kaunti ya Nakuru Anthony Sunguti anasema kwamba uchunguzi wa awali pamoja na taarifa za wakazi ziliwapelekea kumkamata mshukiwa mkuu anayejulikana kama Evans Michori Kebwaro akiwa mafichoni kaunti ya Kisii.
Hata mwenye anaulizwa hakuwahi.
Polisi wanasemekana kutumia teknolojia ya simu za rununu kuweza kumpata mshukiwa huyo aliyekiri kuhusika na mauaji hayo baada pia ya kutekeleza mauaji mengine 7.
Kwamba hawa majambazi wakati wanaenda kwa maboma za watu, tumegundua mbinu zao. Ya kwanza, wanajifanya kama kwamba wanatafuta nyumba ya kukodesha. Wale watu wengi tumeongea nao wameweza kutuambia huwa hata wanashuku hawa ni vijana, mmeona miaka ile nimewaambia.
Aidha, Kebwaro amefichua pia genge la watu watano ambao walisema limekuwa likiwashambulia Mawanga na Maili 6. Tano hao ni pamoja na Julius Otieno, Josphat Simiyu, Dennis Mbolo, Isaac Kinyanjui na Makoha Wanjala waliokamatwa mapema leo kaunti ya Nakuru. Polisi wamegundua pia mshukiwa si mgeni kwa maisha ya jela na ana historia ya uhalifu ambayo hapo awali alipatikana na hatia na alitumikia vifungo gerezani.
Wanajifanya kuwa watu wa Kenya Power. Mmeona hapo vyombo ya stima. So mwenye amevamiwa akiona watu wamebeba hizo vyombo, yeye anaanza kufikiria kweli wanaweza kuwa ni watu wa Kenya Power. Lakini kabla hajaamua kwamba wakubalie ama wasiwakubalie, huwa tayari wamemkabili. Na tatu, tumeona pia wanavamia nyumba ambapo kuna kitu kama duka. Kitu kama duka ndio labda wapate senti wakati wa uhalifu.
Imethibitishwa kwamba mauaji yote yaliyolenga wanawake na yaliyofanywa wakati wa mchana ni miili ya waathiriwa kupatikana katika chumba cha kulala baada ya kuchoma moto.
Haki nabeba mtu anaenda kuzikwa.
Haya yanajiri baada ya mkutano wa hadhi ya juu na usalama ambao ulifanyika mjini Nakuru ukiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kufuatia agizo la rais.
A new police commander ndio huyu. Huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa, ambaye atakuwa na sisi hapa.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.